Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mustamiuna alkiram liidhaati Nur FM, mashekhe wawili au dai wawili kutoka pale nchini Kenya, Sheikh Abu Hamza pamoja na Sheikh Yusuf Abdu. Kwa pamoja karibuni sana katika Idhaatu Nur FM.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna mbinu tofauti tofauti unaweza ukazitumia za kushiriki katika khairi, ima uwe wewe mwenyewe ni mwenye kuitenda ile khairi au kuwasaidia watu wanaofanya khairi zile kwa kuwahamasisha, kwa kuwapa support, yani kwa kuwa pamoja na wao katika kufanya khairi zile, kubuni mawazo na fikra katika mambo ya khairi. Bal kuna baadhi ya wataalamu sasa hivi wamekuja na fikra kwamba kila mtu kwa siku aweze kufikiria, kubuni fikra ya kufanya khairi. Vipi mtu atafanya musahama katika khairi ya kifikra?
Naam.
Hatoi pesa zake, hatoi chochote, lakini anatoa fikra yake, anakuja anaangalia ule mujtama unahitajia mambo vitu gani au mambo gani unahitajia ule mujtama, kisha akabuni fikra ya kuweza kutatua matatizo kama yale ambayo yanakabili jamii ile. Kwa hivyo musahama katika khairi kuna mabadiliko makubwa sana leo katika ulimwengu wa kileo. Mtu anaweza kushiriki kwa njia tofauti tofauti, na tutakuja kuona ni njia gani hizi ambazo mtu anaweza kushiriki katika khairi, na kama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothubutu kwamba addalu ala alkhairi kafaili, mtu mwenye kumuonesha mtu kufanya khairi ni sawa na yule mtu aliyeifanya khairi ile.
Naam.
Kwa hivyo wewe waweza kuifanya khairi wewe mwenyewe, waweza kuifanya khairi kwa kutoa mawazo ya khairi watu wengine wakayatekeleza, waweza kufanya khairi kwa kuwapa moyo wale wenye kufanya khairi kwamba waweze kuendelea zaidi katika kufanya khairi ile, kuwashajiisha, kuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna mbinu nyingi ambazo kwa leo mtu akisema mimi siwezi kushiriki katika khairi, wakati milango ya kumsaidia mwanadamu kushiriki katika khairi imekuwa ni mingi sana, hasa pamoja na kuja social media leo, namna ya mawasiliano kupitia Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp, Imo na taja mbinu nyingi za kuweza kuwasiliana na watu, na zote mbinu hizi unaweza yale mawasiliano yakatumika katika kufanya khairi kama zile.
Nikushukuru sana Abu Hamza kwa utangulizi huo wa kipindi. Sheikh Yusuf Abdi, tuje kwako. Vipi tutashiriki katika mambo ya khairat? Karibu sana.
Shukran, jazakallah khair. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Kwanza tunatoa shukurani za dhati kwa wale ambao ndio washikadau wa Idhaatu An-Nur, na daia kwa kweli lazima afurahie fursa kama hii, kwa sababu daia siku zote ile hamu yake ni kutaka kuwafikia watu, na chombo kama hichi siku hizi ama wakati huu ama dunia hii ya leo ni kurahisishia wewe kuweza kuwafikia watu kwa njia ya idhaa.
Naam. Naam.
Kwa maana nyingine ni kwamba hisia zangu sasa hivi mimi, manake niko na watu wengi sasa hivi, au tuko na watu wengi ambao wako na sisi, yani hatuwaoni na hawatuoni, lakini wako pambizoni mwa redio zao, aliye kwenye gari, aliye garden, aliye nyumbani, aliye kokote pale, basi yuko pamoja na sisi na yuwasikiliza. Na hii ni baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawashukuru wale ambao walikuwa ni sababu ya sisi kupata hii fursa ya kuweza kuzungumza na ndugu zetu, kwamba lile unalotamani liwafikie ndugu zako, basi unaweza kuwafikishia kupitia chombo kama hichi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Nukta ya pili ni kuhusu namna gani tutaweza na sisi kuweza kushiriki katika mambo ya kheri. Lakini mimi naona Kwenye hili ambalo labda yafaa nianze nalo mimi, naona ni kwanza tueleze hiyo kheri ni nini, yani ile maana ya kheri na ufahamu ulio sahihi au ufahamu ulio shamil, ulio mpana kabisa kuhusu kheri, ndio tuweze kuwapa nafasi wote, kila anayetaka kushiriki basi na yeye anao nafasi ya kushiriki katika kufanya mambo ya kheri. Lakini tukielewa na tukiwa na ufahamu finyo au ufahamu wa kuielewa kheri kwa upungufu, basi tunaweza kuona kuwa kheri ni mambo fulani tu, yale ambayo labda tuyafikiria au tumezoea kuyaona hivyo au kuambiwa hivyo kwamba ndio kheri, na tukaona kwamba wengine labda hawapo kwenye kheri. Pengine wale wanaofanya pia ni kheri, lakini yale hayajulikaniwi kuwa ni kheri. Sasa ufahamu huu ni lazima watu waelewe kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wafa'alul khaira, maana yake fanyeni kheri, waltakun minkum umma yad'una ila alkhairi. Maana kheri hapa maana yake ni yale mambo mazuri, sawa mambo yale ni ya kuwanufaisha wanadamu akhera yao au hata dunia yao. Yoyote yule anayefanya jambo kwa ajili ya masalih ya wanadamu, tunafahamu, sawa jambo lenyewe liwe na picha labda ya ibada, au saa nyingine jambo lenyewe halina picha ya ibada, kumaanisha kwamba kheri zote ni ibada, maana kila unalolifanya lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu ni ibada. Lakini kuna mambo yamebeba sura ya ibada, kuna mengine hayana picha ya ibada. Sasa watu wengine hawaelewi kuwa hata ile pia nao ni kheri, kheri ambayo itaenea wanadamu kwa ujumla, sawa wanadamu wale wao wamemwamini Mwenyezi Mungu au pengine pia hawakumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia na wao waipate ile kheri. Kwa hiyo mlango huu wa kheri kwanza lazima tuupanue, uwe ni mlango mpana kabisa, na watu wapate ule upeo wa kufahamu kheri ni nini, ili kila mmoja katika lile analolifanya aone yuko kwenye kheri. Yule dokta anayesaidia wagonjwa hospitali kule, ajione kuwa yeye wafanya kheri. Yule dereva aliyo katika daladala anayehamisha watu kuwapeleka wengine ajione yuko katika kheri. Yule anayeangalia mayatima ajione kwenye kheri. Wale wanaosimamia idhaa wote wajione wao katika kheri. Na hata yule labda anayefagia pia na kuondosha uchafu barabarani naye pia jione yuko katika kheri. Ufahamu huu tukiwa nayo, basi bila shaka hatutakuwa na uzito. Wale wote wanaojiona kwamba wao labda mambo yao wanayofanya ni mambo ya kimaisha tu au mambo ya kilimwengu, watapata moyo pia wao, kumbe sisi tuko katika mambo haya, lakini kumbe pia nayo ni kheri. Kwa hivyo hilo naliona ni muhimu sana kwanza watu walifahamu. Kisha jambo lingine ni kwamba kheri ni nyingi taban, lakini vizuri kila mmoja aangalie yeye yuko wapi. Manake pale ulipo wewe basi watakiwa wewe ufanye kheri, ufanye mazuri. Mfano mdogo tu sasa hivi wewe hapa ni presenter, sio?
Naam.
Uko katika idhaa. Wewe una mchango wako, manake wewe unaweza ukatumia hiyo nafasi yako kujenga au kuvunja, kuharibu au kutengeneza.
Naam. Salam.
Kwa hivyo wewe usitake kwenda kwenye kheri nyingine ambazo labda wewe hata ukizitaka huwezi. Labda ukiambiwa sasa hivi kuna nyumba ya mayatima tunahitaji labda milioni 2 ya Tanzania, labda huwezi ukatoa.
Naam.
Au labda kuna chuo fulani kinahitaji mawazo, vipi tutaweza kuendesha kile chuo? Si wewe, si field yako ile, huwezi ukawapa watu fikra juu ya hilo. Lakini wewe waweza kuzungumza, ushafahamu, sio? Waweza kueleza ile kheri hapa ulipo kama presenter. Kwa hivyo unaifanya kheri pale pale ulipo. Na mara nyingi nimeona kuwa kama jana Sheikh Abu Hamza hafidhahullah katika muhadhara wake nilifahamu kitu kuwa moja katika matatizo ambayo sisi tuko nayo, hata ikiwa nia ni nzuri, ni kule kwamba watu hawaheshimiani, kila mmoja akaachiwa ile kazi yake. Sangine wewe unataka kufanya kheri, lakini wewe kuifanya kheri mahali ambapo wewe si munasib wa mahali kama pale. Pengine nitakupa mfano, wataka kuwa mzungumzaji wewe, daia, wewe hujasoma, huna manake alia kiwango cha elimu cha kuwazungumzia watu kuhusu masala fulani, ukajitie pale, japo kuwa nia yako ni nzuri, shafahamu sio?
Naam. Naam.
Lakini si kazi yako ile. Labda ungemuita kama mtu mwingine ambaye ni hodari, shafahamu, ama atoke mtu mwingine naye nahodha wa meli aje ataki kukaa hapo ulipokaa wewe, shafahamu.
Naam.
Atoke na bwana Nadir naye atakushika kisu kwenda kumfanyia mtu operation, sasa ataua watu tu. Sasa ni kheri ndio, lakini Kila mmoja afanye ile kheri kwa ile nafasi ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo yeye waweza kuifanya. Wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Ila usaha
Nafikiri tu kijaribu kwenda hivyo, kila mmoja wetu atajipata hiyo ana nafasi ya kufanya ile kheri kwenye ile section ambayo Mungu amemweka popote, hata yule mwenye kufagia, hata yule mwenye kufanya, pale pale alipo anaweza kuifanya kheri. Sio sharti kheri uende ukaivamie jambo ambalo au ukalivamia jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo, pengine badala ya kutengeneza waweza ukaharibu.
karibu.
Nikushukuru sana Sheikh Yusuf Abdi kwa ufafanuzi huo, na bila shaka msikilizaji hapo ulipo umefahamu maana halisi ya kheri kama ambavyo imetolewa ufafanuzi na Sheikh Yusuf Abdi. Katika jamii zetu kwamba neno la kheri maana yake inaonekana kwamba ni yale ambayo labda yanaonekana katika ibada labda za kutoa sadaka ama kumsaidia mtu ama kuweza kuswali, lakini katika masuala pia ya miamalati ambayo tunao katika jamii, watu hawahesabu kama pia ni katika kheri au katika labda kusaidia jambo au kulizungumza jambo ambalo labda ndani yake watu wanalifanya katika ovu, labda ukaamua kulizungumza. Kuna watu bado wana mtazamo kwamba hii bado si katika kheri, na wanaamini kwamba kheri ni kwenda kuswali, kuchukua msahafu na kusoma Qur'ani na masala mengine. Mtazamo huu labda tunazungumziaje Sheikh Yusuf Abdi, ingawa bado umetoa ufafanuzi kuhusiana na suala la kheri, lakini kuna bado waumini Waislamu watu katika masuala ya kheri bado upambanuzi wao katika hili neno la kheri unakuwa ni finyu sana, na wanaamini kwamba ni kheri ni katika yale mambo makubwa ambayo yamezungumzwa katika dini.
Labda nitayachanganya kwamba neno kheri na ibada kwa pamoja, jinsi linavyoeleweka katika jamii yetu, na ndivyo labda tulivyofundishwa au labda tulivyopokea pia, kwamba yaktasir, yani inamalizikia katika zile shaair. Unaona, maana hizi ibada, kuna ibada mutlaka, yani mambo yote unayofanya yenye kumridhisha Allah, maneno, vitendo, ni ibada. Lakini kuna na zile ibada khas ambazo wanazuoni wanaziita shaair, kama hiyo kuswali, kama kusoma Qur'ani, kama kwenda umra, kama kwenda haji, kama sasa unavyosema wewe ni kweli, kwa sababu watu wengi wanaona kwamba hizi ndizo ibada, yani wewe ukiswali uko katika ibada lakini wewe ukichukua mfuko peremende dukani ukawagawanyia watoto barabarani, japo kuna watu wataona kwamba ni kheri, lakini hawaoni kuwa ni ibada. Au labda tuache mfano wa kusaidia nini, basi utoke barabarani tu wakuone watu, umechukua dakika 5 shekhe, waondosha takataka barabarani, ukiziondosha kwenye barabara, ukizitia kwenye pipa, ukiziondosha, ukizitia, yani watu hawaoni kuwa ni ibada, japo kuwa wanaona jambo zuri, lakini hawaoni kwamba uko katika jumla ya ibada.
Lakini hii ina nasi ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondosha takataka katika njia ambao mamara nas, pahali pa kupita watu, inachukuliwa ni sadaka.
Allahumma salli alayhi.
Lakini twende tukaangalie kwa nini ile fikra za watu zimefupisha mambo ya khairi katika baadhi ya mambo peke yake. Kwa nini zile sehemu nyingine, nyanja zingine za kimaisha zitolewe kwenye kuwa ni khairi? Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ya urithi wa kifikra, watu wamerithi kwamba khairi ni hiyo. Mfano, mtu haoni kwamba hii idhaa ni khairi, wakati hii idhaa inamfikishia ujumbe, inamsomesha, imewasomesha watu, imewatoa watu kwenye ujinga. Wengi wametoka kwenye ujinga, wamepunguza chuki zao. Pengine watu walikuwa wana chuki na wenzao, lakini kwa kusikia mauidha kila siku, unasikia mauidha manake wewe uko nyumbani unaangalia kama mama yuko kwenye nyumba yufanya shughuli zake, na huku afikiwa na ujumbe pale pale. Sasa kwa wengine hawawezi kuiona kwamba hili ni jambo la kheri kwa sababu ya ule mtizamo wa kutizama kheri kwamba ni mambo fulani tu, wakati qul inna salati, nasi ya maneno ya Qur'an, qul inna salati wa nusuki wa mahyai wa mamati lillahi rabbil alamin. Ile haraka ya mwanadamu yote, ukitia nia njema kwenye ile haraka yako unapata ajiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani Kila ile haraka yako unaifanya wewe ukawa nia yako kwamba mimi nafanya hii kwa maslaha ya mujtama, masalih al-amma, yani mambo ambayo ni masalih al-amma, kama mfano pahali watoto wanaruka barabara kwenda upande wa pili, na ni pahali kuna na magari yanapita, mmoja akasimama huku, mmoja akasimama kule, wakawa wanapishana kuwapitisha, kuwavukisha wale watoto kwenye ile barabara. Lau utafanya hivyo, mtu atakuona kwamba wewe wafanya jambo ambalo halikuhusu au si kazi yako ile, si wangekuweko askari wa traffic afanye hivyo, lakini wewe mbona lakini utaona kuna taasisi katika nchi za watu ambao wanatambua, wanatathmini zile kule kushiriki katika khairi. Watu wametengeneza mabango, wanasimamisha magari huku na huku, watoto wa shule wanapita kwa usalama. Umeleta kuchunga maisha ya mwanadamu, wa man ahya, mwenye kuhuisha mwana ruhu moja ya mwanadamu kama amehuisha watu wote, kama vile unavyo. Sasa angalia ule ufahamu wetu tunahitaji kusahihisha katika kutizama ni khairi ngapi ambazo zipo katika jamii zetu zaweza zikafanyika na pasina kwamba mtu pengine ametukua takalifu yoyote. Mimi nataka kubuni fikra moja ambayo na ningependa wasikilizaji pia wawe wabunifu katika hilo. Watu wenye kuwa na uwezo wa kubuni fikra za khairi kuwapa watu wengine wawe ndio watendaji. Mfano, sisi tuna kafateria hapa au tuna mahoteli ya chakula. Lau tutatangaza katika zile hoteli kwamba kila anayekula aongeze shilingi 100 katika bili yake.
Naam.
Kila anayekula, bili yako mfano ni 2000 au 3000, aongeze shilingi 100 kwenye bili yake ile.
Naam. Mhm.
Ile 100 ikusanywe wakati anapoonekana mtu hali yake dhaifu na ana njaa, yuko karibu na ile, anapita pale, aitwe.
Naam.
Ikisha kukamilika chakula cha mtu mmoja, aitwe mtu mmoja, apewe kadi, ambe bwana wewe njoo kula hiki chakula.
Naam.
Angalia, hii ni fikra umebuni. Watu wakichukua hii fikra wakaifanya ni mazoea yao, kwamba mimi nikienda katika hoteli nikila naongeza shilingi 100, ambayo ni kitu kidogo. Shilingi 100 si kitu kwa hapa, shilingi 100 ya hapa, yani nakusudia ya Tanzania. Kwamba mtu analipa 1000.
Mm.
Ile 100 ile ya ziada ile iwe itamsaidia maskini yoyote muhtaji.
Naam.
Wewe umetoa fikra, sawa?
Sawa. Mhm.
Hii fikra wale wenye mahoteli wakaichukua wakaitumia katika utendaji wao. Wewe uliotoa fikra una thawabu za wale maskini wote watakaopata usaidizi.
Naam.
Wale maskini wote watakaopata usaidizi, wewe una thawabu. Asili yake ni nini? Ni ubunifu katika kufanya khairi. Sasa yataka tuwe na kitengo hapa katika hii redio, na pengine kuwekwe zawadi maalum watu ambao watakuwa ni wabunifu wa kuleta fikra bunifu, yani wabuni fikra za kufanya khairi,
Mhm. Naam.
wenye kutekeleza wawe ni watu wengine. Yeye hana uwezo wa kutekeleza, lakini ana akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa akili, ukatumia ule uwezo wako wa kiakili ulionayo kuleta mawazo kama hayo, mfano wa mawazo kama hayo.
Mm.
Na fikra ni nyingi, uweza ukabuni mambo mengi katika hii mitandao ambayo tunayo hii ya kuwasiliana na watu wanawasiliana na watu wengine.
Naam. Mm.
Kila siku ukaandika meseji moja tu ya kushajiisha jambo la kheri lolote, kama ni kuangalia mayatima, kama ni kuangalia wake wajane, kama ni kusaidia wagonjwa ambao wanahitaji kupata madawa, kama ni kusaidia mwanafunzi ambaye hana uwezo wa kujilipia karo.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Wewe ukatia message kisha ukazituma katika social media hizi, kama ni kwa Facebook au kwa WhatsApp au ni kwa Imo au kwa Instagram au ni kwa njia yoyote ile, ukafikisha ujumbe huu, watu wangapi itawafikia ujumbe ule?
Naam.
Na ni watu wangapi watapata moyo wa kufanya khairi kama ile. Kwa hivyo tunataka tuwe na ubunifu. Kule kuwa na ubunifu ni khairi nyingine, kule kuwa na akili ya kubuni mambo.
Naam.
Kwa hivyo mimi nataka Sheikh Nadir uweke kwa mwaka mtu ambaye atabuni fikra nyingi za khairi, kuwe na zawadi maalum kama ni kikombe au ni certificate au nini, iwepo kwamba mtu ambaye ataleta fikra nyingi, atazalisha fikra nyingi, kuwe na kipindi maalum cha watu kuzalisha tu fikra za khairi.
Naam.
Yani sisi tuna matatizo mengi, tuna vijana wanahitaji kuoa. Vipi kwa njia, kwa tutafanya njia gani mpaka vijana hawa waweze kuoa? Kuna vijana wengi wataka kusoma, hawana uwezo wa kusoma, tutaleta fikra gani ili hawa waweze kusoma?
Naam.
Unaona, kuna shida tofauti tofauti. Yani vipi sisi tutaweza kubuni fikra za kutatua haya matatizo? Matatizo yapo mengi. Sasa tunataka namna ya watu wawe ni wabunifu wa fikra wa kutatua haya matatizo, na ili watu waweze kuwa na hamasa ya kufanya hili jambo, lazima hili jambo liwe litakuwa na aina ya takdir, yani watu kuthamini yule mtu ambaye anazalisha fikra nyingi katika jamii.
Naam.
Kwa hivyo kuwekwe kutangazwa kutokea leo hii ni fikra mimi ninaitoa ni katika khairi, kwamba yule mtu ambaye atawasiliana na Radio Nuru kwa mwaka akatoa mfano fikra, akabuni fikra 100 za khairi, atapata zawadi fulani.
Naam. Ili tuweze kupata faida, na naamini kwamba wasikilizaji pia wana hamu kutaka kujua na kuweza kufanya interaction nao katika kipindi chetu. Karibu sana.
Jazakallah khair. Hii ni masala ya mubadara, yani watu wajitolee na watu wakishakuwa na kufanya mubadara.
Naam.
Maanake ni mtu sio daima wewe kheri yako haiji paka fulani afanye au paka watu fulani wafanye ndio na wewe uonekane sasa umefanya. La, wewe ni mtu daima unabuni afkar, unaleta, maanake kheri kama ulivyosema ni nyingi kwa maana ile tulivyoeleza, kwa sababu kuna baadhi ya mambo pamoja na kwamba labda kuna hadithi Mtume amezizungumza, lakini bado watu hawajaelewa kwamba zaingia ndani ya ibada, ndani ya kheri.
Naam. Mm.
Yani wewe hata tuseme leo, angalia ndani ya majumba yetu, yani utaona kuna mashakil mengi, mashakil mpaka mashakil ya alaka zaujia, unaona sio?
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi afafanua kwamba yani wewe pale unapomfurahisha mkeo uko ndani ya sadaka.
Salam. Naam. Naam.
Bal hadithi ikaja nyingine Mtume sallam kufafanua zaidi, la tahqiranna min alma'rufi shay walau an talqa akhaka biwajhin taliq, bimaana ya kwamba hata kule kuacha wewe kuudhi watu ukawa wafurahisha watu pia ni katika kheri.
Maarufi shay'an. Naam.
Hata usipoweza kuwafurahisha watu lakini ukawa umeacha kuwaudhi wanadamu pia ni katika kheri. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaposema kwamba shindaneni katika kheri nyingi au labda fanyeni mubadara kwenye kutanguliza kheri, nataka niseme tu kitu kimoja.
Naam.
Wanadamu hutofautiana zile hamasa zao kwenye kufanya kheri kutokana na hamu walizozibeba.
Mhm. Naam.
Sisi sote tuna hamu, kila mmoja huwa ana hamu yake. Kiasi inapokuwa hamu yako ya kutumikia jamii na umma na Uislamu ni kubwa, kheri zako zitakuwa nyingi.
Mm.
Na kwa kiasi itakapokuwa ile hamu yako ulionayo katika kufanya kheri na kutumikia jamii ni ndogo, basi na vile vile ubunifu wako katika kubuni kheri pia utakuwa ni mdogo.
Naam.
Waarabu wanasema kullu ina'in bima fihi yandahu, chombo chochote unapokitingisha basi kitatoa sauti ya kile kilichomo ndani.
Mm. Ndani yake. Naam.
Kama wewe akili yako ni mtu wa kufikiria mambo ya kheri na umebeba hamu ya umma, hamu ya da'wa, basi daiman utakuwa wewe wafikiria mimi nifanye nini? Nianzishe kitu gani? Nianzishe. Ndio utaona hata katika majal ya da'wa, ambao da'wa ni kheri kubwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waltakun minkum umma yad'una ila alkhair, yani ni mlango mkubwa kabisa, manake wewe waita watu kwenye kheri.
Naam. Ila alkhair.
Utapata dai ambaye yeye anayo ile hamu ya da'wa, habaki kwenye mtindo mmoja tu wa da'wa, atabuni kila siku mbinu ambayo labda anaona kwamba mbinu hii nitakapoitumia italeta natija ya kuwafanya watu wafahamu jambo fulani, au watu waache jambo fulani, Au nikithirishe wale sawadi, yani wingi wa watu katika kufanya mambo kama haya ya kheri. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni mtu ajaribu sana kutaka kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakupa hamu ya kuipenda hii dini, na unapokuwa na hamu na dini, basi na fikra zako pia zitaanza kubadilika na utajipata wewe daiman wafikiria. Na tunapofikiria ndipo tutakapoweza kuja na hizo kheri. Maanake mara nyingi sisi hatuna muda wa kuketi kufikiria. Yani Mwenyezi Mungu ametupa akili ambayo ina upeo wa kuweza kufikiria mambo mengi, lakini wanazuoni wametuthibitishia leo kwamba kiwango cha mwanadamu anachokitumia kwenye kufikiria ni kidogo sana, na nafasi kubwa ameiachilia. Sasa ikiwa hatuwezi kufikiria, basi vile vile hatuwezi kuleta lolote lingine. Waambiwa yule aliyezoea kupanda mbegu fulani, basi lazima atavuna mbegu hiyo. Ili upate mengine ni lazima uje na fikra nyingine.
Naam.
Kama fikra zetu daima zile zile kila siku, hatubuni fikra mpya, hatuwezi kuja na jambo jipya. Lakini tukijaribu kisampuli nyingine au tukafikiria mengine, basi kila siku sisi tutaleta mambo mapya ambayo yatawafanya wanadamu wawe na himma zaidi na hamasa ya kutaka kutenda kheri.
Tunachokizungumza siku ya leo ni vipi tutashiriki katika mambo ya khairat, wao mambo ya khairi. Na kwa ujumla tumeweza kumsikiliza Sheikh Abu Hamza na Sheikh Yusuf Abdi kuhusiana na kile ambacho kwa mujibu wa upeo wao katika mada hii ambayo tunayo, namna gani kila mmoja anaweza kushiriki katika masala ya khairat. Na kama ambavyo imezungumzwa, si lazima kwamba moja kwa moja wewe labda ushiriki katika yale mambo makubwa ambayo labda unahisi kwamba wewe ndio mambo makubwa ya khairat, na hata vile kuzua fikra mzuri au kuanzisha jambo katika mambo ambayo ni mazuri ambayo yataweza kuisaidia jamii au kuweza kuondoa changamoto fulani au kuweza kupeleka mbele jambo fulani ambalo limekwama na kuweza kulikwamua kwa mchango wako, kwa mawazo yako, pia hiyo ni katika kheri. Kwa hivyo tunapozungumzia kheri, manake ni neno pana sana, ni neno ambalo linaingia katika maisha yetu ya kila siku, linaingia katika sehemu, katika mazingira yote ya mwanadamu ambayo yupo. Ikiwa wewe katika eneo ambalo upo utafanya jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analiridhia, basi ni kwamba umefanya jambo la khairat. Na kinyume, naam Sheikh.
Nilikuwa nataka kukupa kisa kimoja kama mfano, na itakuwa karibu yani watu kufahamu yani namna gani mwanadamu anapokuwa na hamu na jambo, basi Mwenyezi Mungu humletea fatha, kawa kufikiria mambo ambayo labda wengi wengi na wakubwa labda hawayafikirii.
Naam. Naam.
Takupa kisa ambacho nimekisikia kwa Sheikh Nasir al-Umari akitoa muhadhara wake, malhamu alladhi tahmilu.
Naam. Naam. Naam.
Akatoa kisa akasema, ni katika thamaninata, alikuja kijana baada ya muhadhara mdogo sana, akanyosha mkono.
Naam.
Watu wote wakamshangaa kwamba kijana mdogo huyu ataka kufanya nini, na laiti angeuliza swali. Hakuuliza swali pia, bali alisema nina mawazo.
Naam.
Ndilo ambalo lilishangaza zaidi watu kwamba kijana mdogo amenyosha mkono kisha asema yeye ana mawazo wala sio swali.
Naam.
Akakaribishwa, akaambiwa eleza mawazo yako. Sasa sikiliza ule upeo wa fikra aliyokuja nao kijana. Alimwambia Sheikh, kwenye maduka yetu na misikiti yetu pia mingine nje huwekwa yale mafriji, na utaona sana katika nchi za nje, labda pia Dar es Salaam inaweza kupatikana.
Naam.
Ndani kuna kila aina ya vinywaji. Wewe watia pesa, ukishakutia pesa kile kinywaji unachotaka kinaanguka pale. Nafikiri ushafahamu ninakusudia mashini gani hizi.
Naam.
Sasa yeye akamwambia Sheikh, wakati huo hakuna CD, kuna zile cassette za zamani. Akasema haiwezekani Sheikh tukatengeneza maboksi au mafriji kama yale ya vinywaji ya soda, lakini ikawa zimepangwa kaseti za mawaidha na mashekhe tofauti tofauti
Na vitabu
Naam.
na vitabu tofauti tofauti. Yani mtu akitaka atia rial yaanguka CD ya fulani ama kitabu fulani, anakwenda nacho.
toka kitabu.
Naam.
Ya, mimi najaribu kutoa mfano tu, yani ili kuwaje mtoto akaanza kufikiria jambo hili, ni kwa sababu ile hamu alionayo ndio iliyomfanya yeye kuweza kufikiria jambo kama hili.
Naam.
Kwa hivyo na sisi katika mujtama tukiketi kufikiria katika milango hii ya kheri, basi tuweza kupata afkari nyingi mpaka mwisho Tukawa tujiuliza ni zilikujaje, lakini ni sharti tuwe tumebeba ile hamu.
Naam.
Sisi twaishi katika kisiwa cha Zanzibar, twajua tuna mapungufu gani, twajua tuna mambo gani mazuri, twajua twahitaji nini. Unaona? Kwa hiyo hapa ndo inahitajika watu wakae wafikirie kuhusu vijana, kuhusu taalim, ushafahamu, kuhusu mambo ya labda kupambana na mukhadarat na mengine na mengine. Watu wanabuni, wanaleta zile fikra. Yote hii inatokana na ile hamu mtu ambayo yuko nayo.
Nikushukuru sana Ba Ibra, karibu sana.
Asante. Mimi na swala moja ningependa kuuliza au fikra moja,
Naam.
fikra ambayo mashehe wetu walikuwepo vizuizini, familia zao vipi nashughulikia kutokana na ugumu wa maisha, nao pia mashehe wetu wale, kwa sababu wana darsa mbalimbali hapo Radio Nuru za tafsiri ya Qurani na hadithi mbalimbali, vitabu vya ambao vya mwongozo mzuri tu wa dini, na wako kwenye vizuizi na familia zao vipi zinaendelezwa maisha. Na shehe hapo kutoka Kenya vipi naye atazungumza vipi kuhusu Uislamu pamoja na familia zao mashehe wetu wale. Hiyo ndio fikra yangu.
Tukushukuru sana ndugu yetu kutoka maeneo hapo Fuoni Mambo Sasa kwa kuweza kutoa fikra hiyo. Ina imani kwamba mashekhe watakuja kulijibu au kuijibu na kuitolea ufafanuzi fikra yako. Katika laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama wa Redio, lakini kwa mara yangu ya kwanza leo ndo
Hatuja kusikia, unaitwa nani kutoka wapi?
ya kutoka Tomondo, mama wa Radio Nur.
Kutoka karibu sana, lakini ongeza pia sauti.
Siwezi kuzungumza kwenye redio, lakini muomba Shehe Ali Mkubwa anipate ili nije nimpe mawazo yangu hayo ya kubuni mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia hapo nje. Lakini kwa vile siwezi kuzungumza kwenye redio, labda mnipe siku gani nitoe mawazo yangu hapa. Lakini kutokana na hali yangu sio nzuri, Ali Mkubwa aliniambia atanipata, lakini sijamuona bado, najua hali kubwa sana. Lakini nilivyosikia kwamba watu wanatakiwa waguse na kugusia pia na za hiyo na kugusia kwamba na mawazo yangu naomba mnipate au nipate wakati sawa, labda nitatizo la naomba ndio. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukushukuru sana ingawa mawasiliano hayakuwa ni mazuri kwa upande wako, kwa sababu simu yako ilikuwa haitoi vizuri. Inaonekana kwamba simu yako ina tatizo lakini mimi nimefahamu, na huyu mama anasema kwamba alikuwa na fikra kuhusiana na idhaa An-Nur, na alimwomba elimu kubwa aweze kukutana kwa ajili ya kuweza kumpa fikra yake, lakini inawezekana kwamba kwa sababu ya harakati na hali yake anasema kwamba hawezi kufika huku. Kwa hivyo inshallah hili swala tutalifikisha kwa shari mkubwa na atakutafuta inshallah ili kuweza kutoa hiyo fikra yako. Katika laini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yani yote mawili yameruhusika kisharia.
Naam.
Lakini kuna watu huwa hawapendi kutangazwa. Kwa hivyo yule ambaye hapendi kutangazwa hatotangazwa, akasema mimi nimetuma pesa zangu hizi lakini sitaki kutangazwa. Lakini wengine wanapenda kusikilizwa, na wote wawili hakuna mwenye kosa, kwa sababu Qur'ani imesema mkidhihirisha sadaka, hasa wale watu ambao wakitoa sadaka kwa uwazi inakuwa inashajiisha watu wengine nao watoe, basi wale wataka watangazwe.
Naam.
Ni muhimu sana daia awe na plan na ajue lile analolifanya lina natija gani.
Naam.
Wajua, unapomsema ule mtu unayemsema, awezekana pale unapomsema kuna watu wake, kuna watoto wake amezaa, ana ndugu yake, akajitokeza akakukorofisha, utasemaje? Na wewe na yule ana ushahidi kwa yale wewe uliyoyasema.
Hii ni kuonesha kwamba huyu anayefanya kukaa kutaja watu ni mtu ambaye ana mapungufu, hafai kwa daia.
Naam.
Daia ni mtu atakawaite watu kwa Mwenyezi Mungu na kwa ni mafundisho ya kisharia na mambo ya kheri, si kukaa kuwakashifu watu, kwa sababu ukimkashifu mtu ni wewe wazidisha mipasuko katika jamii, wala hujengi kwa kufanya hivyo, bali unazidisha matatizo.
Naam.
Kwa hivyo yeye mwenyewe huyu bwana ameuliza swali na akajijibu. Maana nilivyofahamu ni kwamba amezungumza akasema kila mmoja atekeleze wajibu wake. Sasa naona yeye ni fikra, angesema mimi nataka kutoa fikra kuambia watu ambao wanafanya dawa kwamba kila mmoja afikishe.
Naam.
Maanake angalia, huoni, angalia, nitakupa mfano mmoja.
Mhm.
Huoni kampuni ya Coca-Cola ikitusi kampuni nyingine, wasemaji wanaonesha uzuri wa kinywaji chao na kujisifia.
Mhm. Naam.
Na sasa nafikiri kama mtu kila mmoja angeweza kukadimisha yale alionayo mazuri yake, watu wenyewe watahukumu lipi ni lizuri, kwa sababu kila mmoja ana akili.
Naam. Mhm. Watahukumu. Naam. Naam.
Kwa nini wewe ujishughulishe na kukashifu aurati za watu wengine? Kwani wewe huna aibu?
Mm.
Ukitaja aibu za watu wengine na wewe una aibu, na kisha unajifungulia mlango wa shari, kwa sababu inaweza kuwa watu walikuwa wamekunyamazia, wanayajua yako mengi, wamekunyamazia kwa kufanya vile, na watu wakaanza kuyataja yako.
Naam.
Sasa hujengi. Kwa hivyo turudi kwa yule wa kwanza aliyezungumza,
Mm.
alikadimisha swali la kwanza kabisa.
La ndugu yetu wa mambo sasa pale fuoni ambao kuhusiana na mashekhe ambao wako kizuizini, familia zao namna gani tunaweza.
Naam.
Naam.
Sio mashehe walioko kizuizini, hata ambao hawako kizuizini.
Mhm.
Ni wajibu wetu kama jamii tufikirie namna ya kuboresha hali za wasomi wetu. Maana sisi tunawataka hawa watekeleze majukumu ya kutumikia umma, ya kutumikia mujtama, lakini hatujiulizi hawa watu ambao sisi tunataka wawe ni wabunifu katika kuboresha hali za umma, wao hali zao ziko vipi, waishi vipi? Yaani hakuna mtu anajiuliza huyu imamu nyuma yake kuna watu 300 anawaswalisha.
Naam.
Hakuna hata mmoja katika wale watu 300, ingawa ingekuwa kila mmoja angetoa tu 1000, ingekuwa ni ngapi hizo? Takriban ingekuwa ni 300,000, sio?
Naam. Laki tatu.
300,000. Ingekuwa waweza kumpa yule imamu kila siku 300,000.
Mhm.
Akaweza kuangalia zile hali, lakini imamu akachelewa, wako tayari kumsema mbona imamu anachelewa swala, lakini wao hawafikiri yule ni binadamu, yuaishi vipi, ana mahitaji kama binadamu mwingine, ana watoto, ana mke au ana wake pengine, aishi vipi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hili ni nafikiri mujtama wetu ataka ufikirie kuja na taasisi ambazo zitaweza kutengeneza aukafi za kuangalia hali za wasomi wetu kwa jumla.
Haya. Naam, Sheikh Yusuf, kuna lolote au tupokee simu? Haya, naona kuna simu zilikuwa zinaingia muda huyu hapa ndugu yetu katika laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunapenda au tunataka tuyasikie kutoka kwa Sheikh Abu Hamza pamoja na Sheikh Yusuf Abdi, lakini mimi nataka niwape fursa mwisho kuweza kuzungumza neno la mwisho kabisa ili tuweze kumaliza kipindi chetu. Karibu.
Mimi ningependa kuwashukuru wasikilizaji na pia kuwashukuru walobuni hii fikra ya kuja na hii redio, wote wale ambao walifanya jambo hili kupatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Pia ningependa kuwaomba wasikilizaji wote ambao wanasikia Radio Nur wachangie katika kheri kama hii, kwa sababu hili ni jambo ambalo litakuja kuwafaa yauma la yanfa'u malun wala banun.
Wallah, mimi nawaambia wasikilizaji wote wa Zanzibar, kutokana na idhaa hii na ilivyoanza na kheri zake na mpaka leo namna watu wanavyofaidika. Kwa kweli nitakapopata habari kwamba hii idhaa imefungwa kwa sababu wamekosa wafadhili, sijui nitaingia na uso gani katika mji huu wa Zanzibar, wala Mungu asijalie kutokea hilo.
Amin.
Na msikilizaji, kila chenye mwanzo kikosi kuwa na mwisho, na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu maalum ambapo moja kwa moja mada ilikuwa vipi tutashiriki katika masala ya khairat. Tulikuwa naye Sheikh Abu Hamza pamoja na Sheikh Yusuf Abdu kutoka pale Mombasa nchini Kenya, na moja kwa moja kama ambavyo umewasikia mashekh hao akiweza kuongozana na mkurugenzi mkuu wa An-Nur Charitable Agency Sheikh Nadir Muhammad Mahfudh. Na kwa sasa hatuna la ziada, tukutakie usikivu wa vipindi vinavyoendelea. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji Muhammad Al-Hizmi, na moja kwa moja niseme aidhukum saida wa masrihukum majida wa kullu amin wa antum bi alf khair wa ila liqa.